Mbona uko hapa?
Kwa sababu nimekumisi sana.
KATOTO yuko wapi?
Ametoka.
Na mbona una huzuni? Una shida gani?
Naomba unisamehe Sebo kwa kila kitu ambacho kimetokea. Na kama nilivyokuahidi kwamba haitojirudia tena. Na pia naomba nikiri kitu kwako leo. Nakupenda sana Sebo. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Wewe ni nuru wa mapenzi yetu. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda sana. Na leo nimekuletea mwili wangu. Ufanye vyovyote unavyotaka.
Najua utakuwa unajiuliza nimefikaje hapa na nimejuaje kama upo hapa, lakini nitakwambia wakati mwingine. Kwa hiyo sasa naomba uchague, tuzungumzie hapa hapa mbele ya bwana wako au tutoke nje.
Nakuja huko Diva.
Sekunde 30 zinakutosha kushuka hapo na kuvaa nguo zako. Sina muda wa kupoteza.
Wewe, hebu subiri kwanza. Ni nani yule? Na kwa nini ameweza kuingia chumbani kwangu bila hodi?
Baby, naomba yote mimi nitakuelezea eh. Naomba kwanza nimuwaie yeye kwanza nikazungumze naye sawa?
Hivi zile pesa ni nyingi sana. Ulizitoa wapi?
Kuna issue nimepiga jana usiku. Bana kuniambia unahitaji pesa. Na nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda Clara.
Thank you so much, my love. So hizi pesa zote ni zangu ama ni mimi sijakuelewa?
Hapana. Hapa kuna pesa zangu na pesa za mshikaji wangu ambaye nimeshirikiana naye. Hiyo bado hatujafanya mgao. Kwa sababu jana tulipoteana. Na yeye alipoteza simu. Na kwake sipajui. Na sijui nitampataje. Ila kwa kuwa anajua ni mtu wa bodaboda, itakuwa rahisi kumpata. Nitauliza bodaboda wenzake na Yesu atamjua tu.
Hivi kwa nini unaishi kwa ujinga na udhaifu wa kuelewa? Kila siku nakufunza kuhusu maisha na pesa, lakini ikawa uelewi. Ama unataka niseme uko na kichwa ngumu?
Kwa nini unasema hivi?
Hizi pesa ulipata ni zako kwa sababu ziko kwa mkono yako, sio ya msee mwenye yuko karibu. Na wewe ujiulizi, ingekuwa ni yeye amechukua hizo pesa, angekupatia ama angekudhulumu? Na nilikwambia hii maisha haitaki huruma. Kudhuluma haijai faidi msee. Sasa sikiza, huyo mtu humjui na hizi pesa hazimuhusu. Hizi doni zetu, sawa?
Sawa, japo napata wakati mgumu, maana naogopa sije kwa yale kama ya Kembo.
Ukiogopa utaniangusha, but ukiwa jasiri nitakupenda forever.
Sawa, nimekuelewa.
Nini unanikimbia?
Sijakukimbia Divana. Ni hali tu ya maisha ilinifanya mimi nikaja huku.
Mtoto wangu yuko wapi?
Yupo nyumbani naishi naye.
Anajua kama ulimuoa baba yake? Na ulimsimulia kuhusu mimi?
Hajui chochote. Anachojua tu ni kwamba mimi ni dada yake. Hajui kitu chochote kuhusiana na familia yake, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo sana. Hata sasa ukienda kutoka hivi hawezi kujua kama ni mama yake.
Sawa. Basi sasa sijaje kulipiza kisasi wala sijaje kukuua. Nimekuja hapa kumuona mtoto wangu. Na kingine nimekuja kuishi na wewe. Unilee kama alivyokuwa analea mume wangu. Nile, nivae, nitoke. Na ukishindwa kufanya ninachokitaka basi utauawa. Vipi? Upo tayari?
Sawa. Nimekuelewa Divana.
Halafu jambo lingine, naomba usimwambie mwanangu kama mimi ni mama yake mpaka pale nitakapokuruhusu.
Sawa. Naomba basi kwanza nikamwage mpenzi wangu alafu nije tuondoke.
Samahani dada. Kuna mtu namtafuta. Ni blazameni hivi, mwembamba, mrefu, anajipenda penda hivi, anaitwa Rishi, sijui unamfahamu?
Kwani ni nani yake na kwa nini unamuulizia?
Mimi ni bodaboda. Juzi juzi nilimbeba nikaja kumshushia maeneo haya haya. Kwa hiyo nimekuja kuulizia huenda kawa anakaa mtaa huu. Kuna mzigo juzi aliusahau kwenye bodaboda yangu. Na nikaona sio vyema kubaki na mzigo wa abiria. Kwa hiyo ninamtafuta ili nimpe.
Na mbona hiyo bodaboda sioni? Iko wapi?
Bodaboda dadangu nimepata ajali leo mapema. Kwa hiyo nimeiacha nyumbani. Naomba nisaidie kama unamjua.
Hapana, but naogopa sije nikamchoma mtu bure. Ila anyway, acha nikwambie. Rishi namfahamu. Na hii ndio mitaa yake. Ila nyumba anayoishi sijui, ila ni mitaa hii hii. Ila cha kusaidia hapo, labda uende hivi mbele maeneo ya pale, kuulizia watu wa pale watakuonyesha nyumbani kwake.
Asante dadangu.
Anyway, babe, mimi naishia hapa. Tutaongea baadaye.
Okay, sawa. Ila kuwa makini na hizo pesa ni nyingi sana. Na unajua nakuamini.
Usijali, chako ni changu. And I'm very careful kuliko venye unadhani.
Sawa. Kwa mwangalifu sana.
Haya. Bye.
Okay, bye. Kwa makini.
Haya.
Ni kweli Rishi anaishi hapa na mimi ni dada yake, na hajaonekana hapa toka alivyoondoka jana. Hata sisi pia tunamtafuta, lakini hatujui pa kumpata. Vipi, na wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake. Sijawasiliana naye tangia jana, na kwa sababu simu yangu niliipoteza. Ila Kama atakuwa hayupo, basi nitakuja baadaye.
Okay, karibu sana. Lakini nina swali kwako, samahani. Hivi huyu rafiki yako hapati kabisa pesa yoyote? Hata 10 tu kwenye mihangaiko yake yeye hana. Maana kila ukimwomba pesa yeye hana. Hata kidogo tu cha kumtumia mama kijijini anakuambia hana. Ukizingatia mama anaumwa na inahitajika apelekwe hospitali haraka akafanyiwe matibabu, lakini mimi atakwambia hana. Ina maana huko kwenye mihangaiko yenu hampi vijikazi kazi?
Dada, sasa hivi hali ni ngumu sana, mambo yanabana, lakini nakupa moyo. Leo anaweza kaja na pesa na mtafurahi.
Sawa, karibu sana.
Leo nilikutana na mkaka fulani hivi ana bandage mkononi na alikuwa anakutafuta. Pia alisema ulisahau mzigo wako kwenye pikipiki yake. Hivyo ameshakupatia?
Amekwambia anaitwa nani?
Kuhusu jina hakuniambia, ila alisema tu ni dereva bodaboda. Vipi? Mbona kama unaonekana umechoka, kuna shida gani?
Hapana, niko sawa. Sasa wewe umemwambiaje? Unanijua?
Ndiyo. Nimemwambia nakujua na hadi kwenu nimemuelekeza. Na sasa hivi atakuwa nakusubiri huko nyumbani kwenu.
Basi poa, haina noma. Ila utakiwa kufanya hivyo. Lakini poa, haina noma.
Sis, usifundishe mgeni wako nidhamu ya usafi. Mwambie akiwa anaingia kwa msee, hafai kuingia na viatu. Hiyo si ustaarabu.
Sawa Clara. Subiri kwanza nikutambulishe mgeni.
Kama ndo mgeni unataka kunitambulisha, mwenye hana ustaarabu ajui nidhamu ya usafi, haina haja.
Sawa. Clara, sawa. Tumekuelewa. Kaa basi kwanza kwenye kiti.
Mimi sikae hadi mgeni wako atoe viatu. Na wewe, kama umezoea kwenda kwa watu kuvunja utaratibu wa usafi, itabidi uanze kutembea na chakula yako. 'Cause hapa tulishi mtu mchafu.
Hivi ndio unavyomfundisha mtoto wangu?
Wewe una shida gani? Wewe mwenyewe ndio umesema hutaki ajue kama wewe ni mamake. Sasa mbona kama unaharibu? Eh? Mbona kama unageuka maneno yako mwenyewe?
Oh. Nilisahau. Okay. Tuendelee na makubaliano yetu. Kwa sasa nimechoka sana na ninahitaji ukaniogeshe kama alivyokuwa ananiogesha mume wangu.
Sawa.
Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka, katoto yule, familia inahuzunika sana.
Dadi, leo ni birthday yangu. Lakini umejisaulisha kama hujui yani.
Kwanza hongera sana mwanangu. Hongera sana. Lakini pia mimi nilikuwa nimeshasahau kabisa. Kichwa kina mambo mengi. Na wewe pia umesahau kunikumbusha. Itakuwa nikumbusha toka jana.
Ili kama kuna kitu chochote angalau niweze kufanyia ufurahi. Sana nikumbusha leo kweli mama.
Lakini hata hivyo bado hatujachelewa. Muda upo, unaweza kunileta zawadi tu kanipatia.
Anyway, kwa sababu ni mwanangu nikupendaye na ndiye mwanangu wa pekee, sina jinsi hata kama umechelewa kuniambia. Sasa basi, nafikiri naomba ufikirie ni kitu gani ambacho naweza kufanyia leo kikakupa furaha, nami nitafanya kwa ajili ya siku yako kuzaliwa. Sasa mwanangu, chagua chochote mimi nitakufanyia.
Kweli dadi, utanifanyia chochote?
Yes, wewe ni mwanangu, siwezi kudanganya. Na endapo nitaenda kinyume, nitakuwa sio baba bora. Nitakuwa ni baba hovyo, baba asiyempenda mwanae. Na mimi nakupenda mwanangu, kwa lazima nikutimizie nilichokwambia. Chagua tu.
Sasa dadi, leo nataka kwanza kabisa uniogeshe, unifutie maji, unipake mafuta na unifanyie masaji madogo madogo. Kisha unikumbatie usiku kucha mpaka asubuhi.
Mwanangu, hilo umechagua jambo gumu sana ambalo siwezi kulifanya kwako. Kwa sababu ni mwanangu. Hicho kitu hakiwezekani hata kidogo. Sasa nikupe nafasi nyingine. Chagua kitu kingine, lakini sio hicho. Mimi nitakufanyia mwanangu. Kama ni cha kununua, mimi nitaenda kununulia. Sawa?
Lakini dadi, mbona unakuwa na kauli mbili mbili? Na unataka kuvunja ahadi yako. Alafu usiwe Mswahili dadi. Umeshaniambia nichague chochote ambacho nitakihitaji na utanifanyia. Sasa nimeshachagua, unataka tena kuvunja kiapo chako.
Ndio umenuna. Basi mwanangu, kama nilivyokuambia, kwa sababu ni mwanangu wa pekee, sina jinsi. Nimekubali. Nitafanya kile ambacho nakitaka.
Kweli dadi?
Yes, nitakutimizia mwanangu.
Nafurahi sana.
Hivi sis, kwani huyu mgeni ni nani?
Ni rafiki yangu. Na tena Clara, naomba umheshimu kama ambavyo unaniheshimu mimi. Yaani usije ukamvunjia heshima hata siku moja. Tunaelewana vizuri?
Respect hailazimishwi. Naweza amua kumheshimu ama nisimheshimu. Na pia ina depend venye msee amejieka. Na nikimwangalia vizuri, akae mtu mpoa. Na anakaa na sisi ama ataishia?
Tutakaa naye kwa muda kidogo then ataondoka.
Atakuwa analeta chakula ama sisi tutamlisha?
Clara, ni mwenzetu yule. Atakula kile ambacho sisi tunakula.
Sis, hiyo mambo unatry kuleta hapa ni mambo ya kitambo. Siku hizi hakuna kitu kaa hiyo. Ati sasa juu msee ni beshte yako, inamaanisha umpe food na place ya kulala. Ai, hapana. Hiyo pesa ili tuiweke tukuje tununue kiwanja baadaye. Na mimi nakwambia namwekea dawa kwa food hadi ume na tumbo. Mfukuze.
Clara, hiyo ndo sitaki. Yaani hiyo ndo sitaki. Yaani naomba usije ukafanya hivyo hata kidogo.
Mimi nishaamua. It's either umfukuze ama umtafutie place nyingine ya kulala, but sio hapa.
Wewe katoto Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka.